Na Akidiva anasimama kule Westlands. Makofi kwake. Tuko hapa na Mheshimiwa Wanga kutoka Butere. Makofi kwake jamani. Sasa nafikiri tumechelewa kidogo. Wale wamebaki ni viongozi wa vyama. Vigogo wenzangu tumetembea nao kuja hapa Kakamega siku ya leo. Na leo tumekuwa na manaibu wawili wa rais, Second Deputy President Rigathi Gachagua na the 10th Vice President Kalonzo Musyoka. Tumekuwa pia na Attorney General, mtu ambaye amekuwa speaker pia, JB Muturi. Kenya nzima leo imeenda Kisumu ndogo kwa kijana mdogo anaitwa PK Salasya. Kijana ambaye nilipokuja hapa Shianda mkanipa, mkasema hana chochote, hana nyumba, hana gari, lakini huyu ndio tunataka. Niliwauliza, huyu mtoto mdogo atawezana na kigogo kama Washiali? Ndugu yangu ambaye nilikuwa naye bunge la 10, mtu wa pesa, mtu wa mali, ambaye alikuwa anasema ati PK Salasya mtoto hana chochote, ati anakaa kwa kalavati kama upicho. Alisema hakusema? Siku hiyo nilimwambia Washiali, nilipokuja hapa Mumias mkanipa huyu kijana, nikasema Washiali, wanasema unaye mdharau siku moja utamsalimia na heshima. Leo huyu mtoto mdogo PK Salasya amaleta ma excellency manaibu wa rais, wameingia Kisumu ndogo, wameingia kwa nyumba ya mtoto mdogo, ameleta heshima kwa watu wa Mumias East. PK Salasya, I salute you my brother. Wanaokudharau siku moja watakusalimia na watu wa Mumias East. Umeleta heshima Mumias East. Na leo tuko hapa Kenya nzima tukiwa na United Alternative Government. Hapa kwenu Kakamega County pia tuko na broad based government. Kenya hii utafiti umeonyesha 75% ya Wakenya wamesema hawana imani na serikali ya William Ruto. Wamesema Kenya hii nchi yenu imechukua mwelekeo mbaya, na wamesema sababu hawana imani na hii serikali, Ruto aende one. Kule kwa Riggy G tumetembea pamoja, mlima 89% ya mlima Kenya wamesema Ruto one term. Wanafuatiwa na Lower Eastern na Eastern kule kwa Kalonzo. Tumetembea na huyu Kalonzo Makueni, Kitui, Machakos, kule 85% wamesema huyu Kasongo ni one. Watatu wanaofuatiwa wale hizo region mbili, utafiti umeonyesha ni Waluhya, nyumba ya Mulembe, Western 78% ya Western Kenya tayari wameamua Ruto ni one. Nimekuja kuwauliza hapa ninyi, hapa Shianda, hapa Kakamega, munasemaje? Munasemaje? Sasa hiyo ndio sababu mnaona siku ya leo Ruto aliposikia Wamalwa anakuja nyumbani na vigogo wenzake Riggy G, Kalonzo, huyu JB na Natembeya na Salasya na Malala. Ruto ametoka ng'ambo, hata hakushuka State House Nairobi, amekuja direct hapa kwetu. Jamaa nasikia hakulala, amemeza brufen usiku mzima. Sasa ako hapa kwetu, amechukua Waluhya 50 kutoka kwa kila ward hapa Kakamega, kule Vihiga, Busia, Bungoma hadi Trans Nzoia. Tukiwa hapa na hii team, yeye amekaa hapa Masinde Muliro University, ako ananunua Waluhya, anachukua vitambulisho yao ati wampe 2 terms. Sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto ati ameanza kusema ati sasa anataka awachie ati sijui Weta ama Musalia 2032. Hiyo mnakubali kweli? Ati hata anaweza mfanya ati deputy president. Sisi tuambia Ruto, hata ulete hiyo deputy presidency, wewe bado ni one.
Hata ulete pesa ya nyota hapa, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya jua hapa, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya mwezi hapa, wewe bado ni one. Nataka asikie kabla atoke Kakamega hii ya kwamba Kakamega, Western, nyumba ya Mulembe, nyumba zote 18 tumeamua Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Hajasikia bana, ujue yako na Faruk hapa. Nataka mpige tena asikie haram. Wamama peke yenu na watoto harambee. Wazee na vijana harambee. Basi sisi hatutaki kusema mengi, nataka wenzangu waje, na sisi tumekubaliana vile tuliamua 202 Wamalwa akiwa na azma ya urais, sisi tulikubali atembee kule Mlima Kenya, akapata rafiki anaitwa Mwai Kibaki, si alimleta hapa Kakamega? Tulikubali Wamalwa atembee na Kibaki. Leo nimekuja nyumbani na rafiki wangu kutoka Mlima Kenya, yeye pia anatoka Nyeri kwa Mwai Kibaki, maeneo ya Mathira kule wa Munyoro, anaitwa Riggy G. Mnakubali utembee na yeye? Nimetembea Ukambani kule, Wamalwa alienda na Ngilu, wakaunda NK na Ngilu na Kibaki. Nimepata Kalonzo Musyoka. Nimekuja nyumbani leo niwaulize, munakubali tushikane na Kalonzo vile alishikana na Wamalwa na Ngilu na Kibaki wakaunda serikali? Hebu nione mikono wale umeamua. Ndugu yetu Matiang'i kule Kisii ako barabarani anakuja. Mnakubali tufanye kazi na yeye? Embu alikuwa na Njeru Ndwiga, tumekuja na JB kutoka kule Embu. Mnakubali tembee na yeye? Meru alikuwa na Kiraitu na Gitobu Imanyara. Sisi tuko na Peter Munya na Linturi. Mnakubali tembee na viongozi Meru? Mombasa Wamalwa alikuwa na jamaa anaitwa Profesa Rashid Mzee wa Ford Kenya na kina Bamarizi. Kule tumepata kijana mdogo kama PK Salasya, anaitwa Mohaji Chopevu. Mnakubali tembee naye? Sasa leo nataka wenzangu waje wasalimu. Ruto amesema ati sababu amenunua wabunge wote, sasa hao ndio watampa kura. Leo upate habari Bwana Ruto, 70% ya Wakenya, ya wabunge kwanza, kila kura wanaenda wapi? So 70% hao watu wamekaa hapa MUST wanaenda nyumbani na Bwana Ruto. Na leo tunataka tumwambie kule tuo tu ile barabara tulichukua, wabunge wengi walibaki na Moi, wote walienda nyumbani. Hata mbunge wa Sabatia, Vice President Musalia Mudavadi alienda nyumbani na Moi. Mbunge peke yake wa KANU aliponyoka ni Chris Okemo. Leo tuwaomba msiogope, hata mkiona wabunge wachache hapa Kakamega hii ni Salasya peke yake amesimama na nyinyi. Hapa Busia ni Oundo peke yake na Okiya Omtatah wako na sisi. Hapa upande wa Vihiga ni Maungu peke yake ako na sisi. Tukiingia hapa Bungoma ni Kalasinga na Wamboka peke yao wako na sisi. Hapa Vihiga Senator Osotsi, Senator Sifuna, hata Khalwale ako na sisi. Sawa sawa. Munakubali? Munakubali tushikane tuwe kitu kimoja? Kwa magavana watano, haki ya Mungu ni gavana wetu wa DAP peke yake Natembeya ndio ako na sisi. Gavana wengine wote, hata deputy governor wangu huyu Savula ameenda kupigia Ruto magoti hapa MUST. Gavana Baraza mimi ndio nilimsupport DAP, tuliunga ODM, ndio ODM Baraza kawa gavana. Pia amenitoroka, ameenda kupigia Ruto magoti. Kwa magavana watano ninatembea peke yake. Wapi makofi anatembea? Nataka sasa niwaulize, je, munakubali sisi tushikane na hao twende tulete serikali? Nyumba ya Mluya, vijana wakubwa wameogopa huyu Kasongo, wote wako Masinde Muliro. Mimi nimeambia Musalia Mudavadi, nimeambia Weta, uongo wa 2032 hatutaki. Sisi 2027 tuko tayari kutoa Kasongo. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, nyinyi? Na mimi nimeambia Musalia na Weta, kama mnaogopa mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Veshanda mli tayari? Kuile Kasongengo. Niruhusu sasa nilete JB Muturi, DP leader, aseme nanyi, alafu Kalonzo, alafu Gachagua. Karibu, karibu ndugu yangu.
Vijana oye! Hapa mmeamua? Mumeamua? Yaani umekuja kuitika huyu rafiki yangu kijana mdogo Peter Salasya kwa umati mkubwa hivi? Na wale wako kule Masinde mliko wapi? Hao ni wale wanaenda kuzungumzia mambo ya tumbo zao. Sasa huyu rais anaitwa William Ruto amefika Kenya juzi, kwa sababu najua amekuwa mtalii.